Yesu alisema wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Je, alikuwa na maana gani? Na je, hata sasa tunao wevi na wanyang'anyi? Shalom mwana wa Mungu unayenisikiliza. Jina langu ninaitwa Winnievitus, ni mtumishi wa Mungu, na leo ninataka anikueleweshe na unifundishe upate kutambua watu wanaoitwa wevi na wanyang'anyi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 7 hadi wa 8 imeandikwa hivi: Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Sasa kwa nini Yesu aliwaita wevi na wanyang'anyi? Au wevi na wanyang'anyi ni watu wa aina gani katika ulimwengu wa roho? Katika ulimwengu wa imani au katika ulimwengu wa roho, mtu anayeitwa mwivi au mnyang'anyi ni mtu ambaye shetani anamtumia kuondoa mbegu njema yenye kuleta mafanikio ndani ya mtu, kisha anakupandia mbegu mbovu. Unakuwa na mipango mizuri, unakuwa na mawazo mazuri, unakuwa umefuata njia nzuri ya kukufikisha kwenye mafanikio fulani. Kwa hiyo ile ndio tunaita mbegu njema yenye kuleta mafanikio. Lakini huyo mwivi au mnyang'anyi akishatambua ile njia, wazo lako au mipango yako, anakuletea wazo au neno au ushauri ambao utakupotosha, utakuhamisha kwenye ile njia njema ili upate kuharibikiwa. Na anayekuwa anafanya hivyo ni shetani, ila yule mtu anayemtumia, anayekuja kwako, anakuwa ametumiwa na shetani, na anaweza akajijua au anaweza asijijue. Na kuna watu wengine huwa wanawaita kwa lugha ya Kiingereza kwamba hao ni destiny killers, yaani anaua, anazuia ili wewe usiweze kufika kule ambako ulitaka ufike, ili uweze kuishi maisha ya furaha na amani. Kwa hiyo huyo mwizi au mnyang'anyi, kama nilivyotangulia kusema, anatumia nguvu alionayo au anatumia neno lake, lakini lile neno linakuwa sio neno la kawaida, kwa sababu shetani ndiye anamtumia, linakuwa lina nguvu ya shetani au ya ibilisi au nguvu ya upotovu. Na wakati mwingine anaweza akatumia juhudi, na anaweza akakwambia, akakushauri mara ya kwanza, mara ya pili usimsikilize, akatumia juhudi ili kuhakikisha kwamba lile neno, lengo lake linapata kutimia kwako. Kwa hiyo kwa njia hiyo huyo mtu anaweza akakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, anaondoa uwepo wa Mungu uliopo ndani mwako, kwa sababu utakapoliacha neno ambalo Mungu amekupa ukafata mwongozo ambao uko kinyume wa ibilisi, ina maana uwepo wa Mungu unaondoka ndani mwako au unapungua ndani mwako. Ile nguvu ya ushindi inakuwa imeondoka kwako, kwa sababu unakuwa umekamata au umeifuata nguvu ya kukupotosha. Kwa maana hiyo anakuondoa kwenye baraka ambazo Mungu amekupa, na pia anaweza akakuondoa kutoka kwenye mtazamo au kwenye njia ambayo ingekupa jibu sahihi la hitaji lako, na anakuongoza kwenye njia ambayo itakupotosha kama nilivyotangulia kusema. Kwa kifupi, mwivi au mnyang'anyi ni mtu mwenye maneno yaliyo kinyume na ushindi wako, au yatakayokupeleka kinyume na ushindi wako au kinyume na mafanikio yako, au mtu anayetumia juhudi kukuondoa kwenye mpenyo wa mafanikio. Unaweza ukawa tayari uko kwenye mafanikio. Kwa hiyo mwivi au mnyang'anyi anatumia juhudi, maneno, ushauri ili kukuondoa. Anaweza akakuondoa kwenye ndoa, akakuondoa kwenye ajira, akakuondoa kwenye mafanikio ya biashara, anaweza akakuondoa kwenye mambo mengi ambayo yangeweza kukusaidia katika maisha yako. Anakuondoa kwa maneno yake. Ndio maana unakuta saa nyingine ndoa zinavunjika kwa sababu ya maneno ya watu. Huyo ni mwizi, amekuja kuiba ndoa, ndoa inavunjika. Huo ni mfano mmoja tu, lakini yako mengi ambayo mwivi au mnyang'anyi huwa anayafanya. Kwa hiyo anakunyang'anya ile haki yako pasipo wewe kutambua. Unakuja kushtuka ile haki imeshapotea. Na wakati mwingine unaweza hata usitambue kwamba nani ndio aliyosababisha nipoteze ya haki yangu, kwa sababu yeye anapokuja huwa anakuja na lugha ya ulaghai, sababu ibilisi yeye ni mlaghai, anatulaghai. Anakuja na maneno mazuri matamu, ukiyapata yale maneno unajikuta unapoteza mwelekeo, unakuja kushtuka wakati umeshaharibikiwa.
Na huwezi kumtambua mwizi au mnyang'anyi katika roho kwa urahisi, ila tukifanya yafuatayo tutamshinda. Utamshinda mwizi au mnyang'anyi na hataweza kufanikiwa katika maisha yako. Cha kwanza, kila tunapoamka asubuhi tunatakiwa tuwe watu wa kumwomba Mungu kwa ajili ya mipango yetu ya siku hiyo. Unamwomba Mungu akuongoze na akufanikishe katika ile mipango ambayo unaendelea nayo na katika hatua zile ambazo umepanga kuzichukua siku hiyo. Zikabidhi mbele za Mungu. Alafu yeye Mungu ataingilia kati kama anaona kwamba mwanangu ameikabidhi hivi kwangu, lakini njia hii anayoifuata au ushauri anaofuata hauwezi kumfikisha kwenye mafanikio. Yeye Mungu anajua jinsi ambavyo atazuia au atapangua, na utajikuta halitafanikiwa lile kusudi la Ibilisi au kusudi la Shetani. Kitu cha pili, tupende kila mara kumwomba Mungu aondoe mbegu mbovu ndani yetu, maneno ambayo shetani ameyapanda ndani mwetu ambayo kusudi lake ni kutupotosha, ushauri mbovu au mawazo mabovu ya kutupotosha au kutuzuia kufanikiwa. Tumwombe Mungu ayaondoe ndani mwetu. Mungu yeye ni roho, Mungu ni nguvu. Unapopiga magoti mbele za Mungu, ukajinyenyekeza mbele za Mungu, ukamwambia Mungu, naomba unisaidie, ondoa chochote kisichofaa ndani mwangu. Kwa lugha nyingine tunasema kujitakasa au kuomba utakaso. Kuomba utakaso maana yake kumwomba Mungu akusafishe. Na katika sehemu ya utakaso si tu kumwambia kwamba Mungu akusamehe makosa yako, bali pia kumwambia Mungu aondoe kila kile ambacho kiko ndani mwako ambacho kimefanyika kuwa kikwazo cha mafanikio yako. Unaweza ukajikuta una mbegu mbovu kwa miaka mingi, na hiyo imefanyika kuwa kikwazo kwa maisha yako kwa miaka mingi. Lakini sasa hivi ukichukua hii hatua ukamwambia Mungu, ninakusihi ondoa kila pando lisilofaa ndani mwangu, ondoa kila mbegu mbovu, ondoa kila mawazo yasiyofaa, ondoa ndani mwangu Mungu, nipe neema ya kufuata njia sahihi yenye kuniwezesha kufika kwenye mafanikio. Utashangaa nuru ya Mungu itazidi kutanda ndani mwako, na yale mapando yote mabovu ya Ibilisi yote yatafutika katika maisha yako, na utashangaa mipenyo inaanza kutokea, utashangaa mafanikio unaanza kuyaona, utashangaa kuona badiliko katikati ya maisha yako. Mungu yeye anakutetea na anatutetea kila itwapo leo. Kwa hiyo tumuombe Mungu na tumwachie Mungu atusaidie, atuwezeshe, atushindie, na yeye atatushindia na atatusaidia na atatuwezesha. Lakini pia kwa sababu sisi tunakaa katika jamii na tunakaa na watu, na katika hao watu kuna watu ambao Mungu anawatumia kutuongoza au kutusaidia au kutushauri ili tuweze kufuata mwongozo wa Mungu pale ambapo tunakuwa tumepotoka. Huwezi jua sasa huyu mtu anayenishauri ni Mungu amemtuma au ni mtu ambaye ni mpotoshaji. Si rahisi kufahamu kwa akili za kibinadamu. Kwa hiyo ninachoweza kukushauri mwana wa Mungu kwamba ushauri unapokuja upokee, usikilize, lakini rudi magotini, mwambie Mungu akusaidie kwenye ule ushauri ambao umeupokea. Kama ni ushauri ambao ni wa kimungu wenye kuleta mafanikio, basi ule ushauri au ile wazo au ule mwongozo ukapate nguvu ndani mwako na Mungu akautengenezee mpenyo ili ukafanikiwe. Lakini kama ni ushauri au mawazo ambayo ni mabovu yenye kukupotosha, umwambie Mungu kwamba kama ni wa kunipotosha, ninaomba uyaondoe na usipate nguvu kwangu, na umuombe Mungu aingilie kati ili azuie ushauri wowote usiofaa. Utashangaa lile wazo ambalo umelipokea, hata kama kwa macho ya kibinadamu linaonekana kwamba ni jema kiasi gani, lakini kwako lilikuwa halifai, basi utashangaa lile wazo linakosa nguvu, au lile wazo Mungu anatafuta jinsi ya kuzuia utekelezaji wake lisitekelezeke. Mungu anaweza akakufanya ukafuata ule ushauri, lakini akazuia kwenye kutekelezeka lisitekelezeke. Kama ni mtu ambaye unamtegemea Mungu na unamtumainia Mungu, ukiona umesimama ukaomba juu ya jambo fulani alafu mbele likashindikana, wala usijilaumu. Yeye Mungu anajua kwa nini amezuia, kwa sababu Mungu anaona mbali zaidi ya vile ambavyo sisi tunaona. Anakuwa anatambua vitu vingi ambavyo sisi hatuvitambui, kwa kuwa yeye ndio Mungu wetu na yeye yuko juu ya yote. Kwa hiyo mbinu za shetani anapokuja kwetu anazitambua na anamuona, lakini anachotaka tujinyenyekeze mbele zake yeye Mungu, alafu yeye Mungu ndo aingilie kati kusimamia yote. Kwa hiyo tukiwa ni watu wa kumwomba Mungu kila itwapo leo na kukabidhi mipango yetu, njia zetu, hatua zetu kwa Mungu, hakika hakuna siku ambayo shetani atapata nguvu katikati ya maisha yetu, bali tutaishi maisha ya ushindi na tutaona mabadiliko sasa na hata milele. Kwa hiyo wewe ambaye labda ulikuwa na pando bovu au pando lisilofaa na umekuwa umeona kikwazo katikati ya maisha yako kwa siku nyingi, ninataka nikuombee kwa maneno haya machache. Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuleta hapa duniani, akutetee na akupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Aondoe ndani yako kila neno au kila wazo au kila pando ulilolipokea ambalo liko kinyume na mafanikio yako, ambalo liko kinyume na ushindi wako, ambalo liko kinyume na makusudi ya Mungu. Alifute, alifute kabisa na akufanye kuwa safi. Nuru ya Mungu iangaze akili yako, nuru ya Mungu iangaze mafanikio yako. Mungu akuangazie ili uweze kujua ni njia gani uifuate, ili uweze kujua ni mwongozo upi uufate, ili uweze kuona ushindi katikati ya maisha yako. Neema ya Mungu isimame kwako, uwezo wa Mungu usimame kwako, nguvu ya Mungu ikuatamie, na nguvu ya Mungu ikadhihirike kwako na ikuhamishe kutoka kwenye hali ya kushindwa, ikuweke katika hali ya ushindi na mafanikio na baraka sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza, mwana wa Mungu. Tukutane tena kupitia mafundisho haya katika kipindi kijacho, ambapo nitakuletea somo jingine kwa kadri vile Mungu ambavyo ataniongoza. Kama umebarikiwa na mafundisho haya na kama huja subscribe kwenye channel hii ya Winnievitus Online, basi usisahau kubonyeza kengele ili kusubscribe, na Mungu akubariki sana. Amina.